Kamishna msaidizi mwandamizi, afisa uhamiaji mkoa wa Mara Peter Mbaku ametoa taarifa hii wakati wa mahojiano na waandishi wa habari mara baada ya kuzungumza na maafisa wa usafirishaji katika mpaka wa pamoja wa Sirari wilayani Tarime mkoani hapa, na kudai idara hiyo imekuwa ikifanya doria mara kwa mara katika kipindi cha miezi 4.
Kuna misako inaendelea. Tumekamata wahamiaji haramu 327 ambao waliingia nchini kwa kinyume cha sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na vile vile tumekamata wa Tanzania karibu wawili ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika kuwahifadhi na kuwasafirisha wahamiaji haramu. Hiyo ni kwa takwimu za kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo, mpaka tarehe 25 ya mwezi huu. Na tumewafikisha kwenye vyombo vya kisheria, wengine wamefikishwa mahakamani na wengine wameondoshwa nchini.
Pia kamishna msaidizi mwandamizi akaelezea uwepo wa baadhi ya maafisa usafirishaji kusafirisha wahamiaji haramu, huku akitoa onyo kwa wale wanaofanya hivyo.
Kwa sababu kumekuwa na malalamiko, wanalalamika wakati wengine wanasema mbona tunasumbuliwa, tunabeba abiria mara wanashushwa mara hivi. Lakini sisi tunasema tunafanya kazi hizi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anatakiwa abiria anaposafiri katika chombo chako cha usafiri uhakikishe ana hati halali ya kusafiria na vile vile awe na ruhusa ya kuingia na kutoka nchini.
Lakini swali ni je, ni kwa nini maafisa usafirishaji wanasafirisha wahamiaji haramu ali wakati wakijua ni kosa kwa mujibu wa sheria?
Hawa wanaofanya hizo kazi, kwa mfano ukimpata mtu mmoja anavuka upande wa Kenya, kwa mfano abiria wa kawaida hapa kumtoa kituo kimoja hadi Kenya kama ana taratibu zote ni shilingi 2000. Lakini hawa haramu akija hana hati ya kusafiria atakushawishi kwa pesa nyingi. Kwa mfano akiwa ni Mkongo anaweza kukupa hata dola 50 kumvusha tu kumweke upande wa Kenya, unakuta wenda ana ajenti wake huko, akifika ukishamfikisha unapewa dola 50 yako, wewe unapita hivi unaacha wenyewe wanapambana kwenda huko mbele. Ndio maana inakuwaga ni tamaa ambazo hazina msingi, lakini kwa Tanzania ambaye unatambua uzalendo wa nchi yako huwezi kufanya kitu kama hicho.
Nini kifanyike?
Na vile vile mpaka wetu una mipaka mingi, una njia za panya nyingi sana, waweze kuwa na intelijensia kuweza kuzunguka na kuweza kudhibiti ili wahamiaji haramu wasiingie kwenye nchi yetu.
Kutoka hapa katika kituo cha pamoja cha mpaka wa Sirari wilaya Tarime mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.